Heshimu Rigathi Gachagua.
Yes, Wakenya, habari zenu. Nafikiri umeona hayo matokeo yalitokea pale Githurai. Hivyo ndio Githurai ilikuwa jana, wakati walisikia mapolisi walipelekwa pale kwa Riggy G kule Mathira home wa Munyore. So Wakenya, tumeona nini ilifanyika. Tuliona kule Western ilifanyika pale Kitale kwa boma lake governor anatembea, alafu tumeona nini imefanyika pale boma lake nani, boma lake Rigathi Gachagua, mapolisi walipelekwa huko wakajaa hivi, alafu raia wakaona hii, raia wakaona wakasema hii ni upuzi. Hii serikali wanatumia nguvu mingi kunyanyasa raia. Serikali inatumia nguvu mingi kunyanyasa viongozi wale ambao hawako kwa serikali. Kama wewe ni kiongozi lakini uko kwa upinzani, wanatumia nguvu mingi sana kunyanyasa wewe. Wanatumia mapolisi kunyanyasa watu. Wanatumia mapolisi kushikashika watu. Sasa umeona hao ni watu wa Githurai. Hiyo ni Githurai 45. Githurai 45 walisema kama ni Riggy G anataka kushikwa, hiyo ni kukosa heshima kwa Rigathi Gachagua. Umesikia hapo wanataja taja Kasongo, Kasongo, William Samoei Ruto mwizi. So Wakenya, kitu nimeona ya kwamba sasa hii tumehakikisha ya kwamba watu hawataki William Samoei Ruto, alafu watu hawajamwamini William Samoei Ruto. So hakuna siku hata moja watu watamwamini. Wale ambao wanaamini William Samoei Ruto ni wale viongozi wanakula na yeye. Kama watu wa ODM walijoin, kama watu wa ODM waliungana na William Samoei Ruto wakamdanganya wanamsaidia kazi, lakini kile ambacho wanamsaidia ni kukula pesa ya raia, wanamsaidia kukula pesa ya Wakenya, mali ya umma. Jana Millie Odhiambo alikuwa anasema hii Kenya saa hii mahali imefika ni kama mayai, ukitumia nguvu mingi utachoma. Wakati serikali ilituma mapolisi pale kwa Natembeya waende wavuruge wafanye msako, Millie Odhiambo alisema hapana, kitu kaa hiyo, mtu kaa huyo, huyo ni mkubwa, huyo ni kiongozi, inafaa apewe barua, apewe summon, aende kwa police station mwenyewe, mapolisi wamwambie wanatakaje, mbona anashtakiwa. Yeah. So Wakenya sahii watu hawatalala, watu hawatalala. Hawa jamaa wametunyanyasa ya kutosha, na Kenya sahii kila mtu ako sawa kiakili, kila mtu ako sawa. So tunataka tu kuangalia hiyo 2027 ikifika, ama huyu jamaa akisurvive mpaka 2027, lakini kile kitu najua huyu William Samoei Ruto anaweza ng'olewa kabla 2027 haijafika. Wacha tuone vile maneno itakuwa huku mbele. Wacha tuone vile maneno itakuwa huku mbele, lakini vitu zinachemshwa. Maneno yanachemshwa. Ukiangalia vile hawa jamaa wanaendelea na tabia zao mbovu mbovu. Hizo tabia mbovu mbovu italeta kitu inaitwa immediate cause. Alafu watu watakuwa wanakumbuka zile zote yamefanyika mabaya kwa hii serikali, vile wananyanyasa watu. Watu wa Kenya watakuwa wanakumbuka. Alafu ndio sasa wataanza hiyo vita vizuri sana, na hiyo itafanya William Samoei Ruto aende nyumbani hata kama hajamaliza miaka 5. Asanteni sana Wakenya. Kwa majina mimi naitwa William Jaho, president wa Bunge la Mwananchi. Kama mara yako ya kwanza kutazama hii channel yangu, sasa nakuambia msikilizaji, Enda pale. Enda pale kwa nini? Enda pale kwa kengele, gonga hapo. Gonga hiyo kengele, hiyo ni kusubscribe. Naenda pale kwa share. Naenda kwa like, then you comment. Asanteni sana Wakenya wenzangu.